Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Wakizungumzia swala la ukosefu wa madawati wakazi wa kata ya Ilagala katika zoezi la uzinduzi wa kukabidhi madawati 300 kwa shule za msingi za kata hiyo ambazo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Ilagala na mdau wa maendeleo Tadeo Ndenzako, wameomba serikali na wadau wengine kusaidia upatikanaji wa madawati ya kutosha.
Wanakaa chini, unajikuta mtoto ukimwangalia unamuonea huruma, haeleweki. Wazazi tunajitahidi kuwafulia nguo watoto, kununua sabuni, lakini wakirudi ile saa 8, yani ni vituko. Lakini pia hata kwenye kusoma anaathirika kisaikolojia. Huwezi kuwa na mwandiko mzuri wakati huo unakaa eneo baya, ni ngumu sana.
Mtoto atamaniki akiwa akitoka shuleni, hasa kwa upande wa ukaaji wa chini, kwa sababu sio sehemu salama kwa elimu. Tunahitaji jitihada za wadau wengine na kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kama hizo za mdau wetu kama Bwana Tadeo Ndenzako kwa jitihada alizozifanya.
Mdau wa maendeleo Tadeo Ndenzako amesema atakabidhi madawati 300 kwa shule zote za kata ili kusaidia watoto kuepuka kukaa chini wakiwa shule.
Lakini nikaguswa na nikaona ni mbadala gani naweza nikatatua hii swala la madawati. Ni kuandika barua kwa mkuu wa wilaya kuomba kibali cha kuchana mbao. Tageti yangu ni madawati 400. Haya madawati atawasaidia sana watoto. Maanake watoto walikuwa wakichafuka sana. Akiwa chini anaandikia chini hati haiwezi kukaa vizuri. Lakini akiwa pale kwenye dawati atasoma vizuri na atapenda masomo.
Kaimu mratibu elimu kata ya Ilagala Jonathani Mayane amesema shule zote za kata zinakabiliwa na upungufu wa madawati zaidi ya 1000, wakati mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Uvinza Dina Mathamani ambaye ni katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kigoma Sara Kairanya amesema atahakikisha swala hilo linafanyiwa kazi mara moja chini ya TAMISEMI ili kusaidia wanafunzi.
Hali halisi ya watoto wetu katika mazingira wanayoendelea katika swala zima la kujifunza. Ukifanya hesabu hapo, watoto wengi wanakaa chini. Wengi sana ukijaribu kufuatilia miandiko yao inatisha.
Ni jambo ambalo kwa kweli nafikiri katika historia lilikuwa limeshafutika, kumbe bado lipo. Kwa hiyo limenifanya nimuone yule naibu waziri wa TAMISEMI, nipeleke hii taarifa ili jambo hili liweze kufanyiwa kazi kwa namna hii au namna nyingine. Hebu tushikamane tuweze kufanya hili jambo. Watoto ni wetu tuliowazaa, kwa hiyo inabidi hili swala tulichukulie kwa uzito wake.